Tunaelekea wapi umati Muhammad? Leo hii imekuwa zinaa, watu wanaisherekea. Leo hii imekuwa zinaa, watu wanafurahi, watu wanamkosea Mwenyezi Mungu, lakini wanacheka, wanatabasamu, wanaona raha, wanaona ni ufahari. Subhanallah,
Ustadhi. Ustadhi, subiri, nimekupa harakisha harakisha.
subhanallah,
Sija kaondoka huko. Rasta.
Naam.
Niambie bro.
Poa sana.
Mambo fresh.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Kwa poa.
Rasta. Sina muda kupoteza. Eh bwana, mimi bwana kuna mke wa mtu. Kuna mke wa mtu sasa hivi nataka kuonana na yeye. Na yule mke wa mtu bana, bwana yake alienda Arabuni. Alienda Arabuni miaka 2 akaongeza tena contract ya miaka 2. Watarajia mke wako hana hisia. Mtoto umebenobeza, utamwachaje miaka 2? Alafu tena uongeze tena miaka 2. Bro, mtoto ameiva. Ukimbofya, wabofika.
Ah.
Ah, mimi nakwambia, yani mtoto hi ha farasi mwenyewe. Mimi nakwambia. Sasa angalia, mkeo nataka kuonana na yeye. Lakini sasa shida, mke wa mtu huwezi mpeleka nyumbani. Sababu huenda ikawa anachunguzwa chunguzwa. Ushaona? Na mimi bana, uongo ukionekana itakuwa balaa. Sasa mimi nilikuwa naomba kama unajua guest yoyote. Unajua nyinyi marasta nazijua hizi guest za hapa mitaani. Ushaona? Naomba kama unajua guest yoyote niambie, nimpelekee hapo tafadhali.
Bro, mimi sijui mahali popote.
Halo. Na nakaribia, nipe dakika 3 tutakuwa nishafika. Tafadhali. Hapo hapo nilipokuambia. Hapo hapo. Unaambiaje?
Sijui guest yoyote bro mimi.
Bora utanipotezea muda. Nipotezea muda rasta, mimi nakuaminia kijuazo wajua.
subhanallah, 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 astaghfirullah, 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 Allah.
Ustadhi. Ustadhi vipi?
Naam, assalamu alaikum.
Uko poa? Ustadhi, sina muda mimi, sina muda.
Naam, naam, naam,
Sikiliza ustadhi. Nyinyi bana, nyinyi watu wa kale bana.
naam, naam.
Nyinyi mnajua mazingira hapa. Mimi ustadhi, nina mwanamke nataka kuonana na yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuulizia guest yote ambayo unaijua. Maana mimi najua tu kama nyinyi lazima takuwa mnazijua hizi guest. Sina muda ustadhi, nielezee guest gani naweza ipata kwa sasa hivi?
Waniuliza kuhusu guest?
Eh, guest. Ndio hata napiga. Halo. Halo, niko karibu baby, niko karibu. Bana subra. Nakaribia sasa hivi. Wallahi wa billahi nakaribia sasa hivi. Nakaribia. Eh. Ah, sasa ustadhi, si unaona simu napigiwa. Naomba tafadhali unionyeshe.
Samani, samani kidogo, naomba dakika moja ya kuelezea hiyo guest pale ilipo.
Eh. Unielezee nini ustadhi?
Na guest ilipo, si ndio nataka kuelezea?
Sina muda. Nakusikia. Mimi nimejua mwezi kuwa labda mnakosa kujua hizo gesi.
Naam, wewe jina lako waitwaje?
Mimi naitwa Tilalila.
Tilalila, bila shaka ni jina la nickname eh?
Eh.
Ningependa kujua your real names waitwaje?
Oh, Abdurrahman ndo jina langu.
Abdurrahman.
Eh.
Abdurrahman, mashallah, hilo ni jina zuri sana katika majina ambayo ni mazuri katika Uislamu. Jina la Abdurrahman ni zuri sana, na ukiangalia lile jambo ambalo unataka kulifanya shekhe, unataka kuenda kuingia katika zinaa. Abdurrahman, labda nikuambie kitu kimoja. Amesema Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala katika Quran tukufu Suratul Al-Isra aya ya 32, wala taqrabu zina, wala tusikurubie zinaa, innahu kana faishatan, hakika zinaa ni uchafu, wasaha sabila, na ni njia mbaya. Lakini pia kuna hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia ya kwamba zinaa inarithisha ufukara. Shekhe, ukiangalia sasa hivi wewe una nguvu, muda huu ni muda wa kuutumia kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini subhanallah, muda huu wewe unautumia wa kufanya zinaa. Hebu jifikirie sasa hivi wewe unatumia hichi chombo, lakini ichukulie sasa hivi wewe unatoka hapa unakwenda kufanya zinaa, hapo katikati Mwenyezi Mungu aichukue roho yako, utakwenda kumwambia nini? Subhanallah, tunaelekea wapi umati Muhammad? Leo hii imekuwa zinaa, watu wanaisherekea. Leo hii imekuwa zinaa, watu wanafurahi, watu wanamkosea Mwenyezi Mungu, lakini wanacheka, wanatabasamu, wanaona raha, wanaona ni ufahari. Subhanallah. Sasa jiulize wewe mja wa Mwenyezi Mungu, iwapo sasa hivi unakwenda unachukuliwa roho yako, utakwenda toa hisabu gani kesho mbele ya Mwenyezi Mungu? Subhanallah, utakwenda toa hisabu gani kesho kakangu? Utakwenda sema kipi cha kujitetea? Ah, pole kama nitakuwa nimekukwaza, lakini nimehisi tu kwamba wewe ni kijana mdogo, haujachelewa. Unaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu, unaweza kutubu. Tubu, kwa sababu siku si zetu.
Sasa hivi kifo tunatembea nacho, wangapi wanaamka wanakufa, wangapi? Subhanallah,
Ustadhi.
Subhanallah.
Nimekupata. Ustadhi, maneno yako nimekupata, nimeyasikia na nimekuelewa. Na inshallah nitatekeleza maneno yako. Ustadhi, nimekusikia. Nimekusikia, nimekupata maneno yako. Halo. Sikiliza nikwambie. Mimi siwezi fanya zinaa tena. Tafadhali. Achana na mimi, alafu kaa ukijua kwamba wewe ni mke wa mtu. Eh, hivyo ndo nilivyokwambia. Siwezi. Eh, tafuta sehemu yoyote ile uende zako. Mimi sitaki. Na usinikaribie kabisa. Eh, tufanye tena mara ya mwisho. Astaghfirullah. Siwezi. Siwezi kabisa. Sitaki ujinga kabisa. Achana mimi. Achana mimi.
Abdurrahman, hiyo ndio njia sahihi, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuongoza. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuongoza.
Asante sana.
Uende salama, upewe riziki za halali na ulete vizazi vyema inshallah.
Sawa. Shukran sana. Na maneno yake ni ukweli yule ustadhi. Hivi vifo bado tutatembea navyo sisi. Hujui ukilala utakuwa mzima, utaenda kabisa. Twazini tu vijana. Mwenyezi Mungu atunusuru sote. Yanigusa sana